Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na kama ilivyokuwa kawaida yetu, kwa wewe mdau wetu ambaye tayari umetusubscribe, basi utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu hapa ndiko sehemu pekee ambayo unaweza ukapata zile exclusive mbalimbali na story kali mbalimbali kuhusiana na mastaa na trending zote huko mitandaoni. Na leo bwana, nakuletea na mchongo hapa kuhusiana na issue ya dada yetu Jacqueline Wolper kuhusiana na kuachana na mume wake Rich Mitindo. Mara baada ya Wolper kuachana na Rich Mitindo, stories zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja akiwa anazungumza kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe anafahamu na comments yake kuhusiana na ndoa hizi za mastaa na swala zima la mahusiano yao kuvunjika, na wengine kusema kwamba ile ni kiki na nini na nini, lakini issue bwana iko serious kwa sababu mpaka sasa jambo linaonekana bado liko serious na wawili hawa bado hawako pamoja tena. Na msanii Harmonize bwana, ambaye pia aliwahi kudate ama kuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper miaka ya nyuma huko, kipindi bado Harmonize akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, na of course penzi la Harmonize na Wolper lilikuwa moja kati ya penzi ambalo lilikuwa na mashabiki wengi, pia lilikuwa likifuatiliwa pia na lilikuwa likitrend by the way, na Harmonize amebarikiwa jambo hili kwamba kila anapokuwa na mahusiano na mwanamke basi kuna namna ambavyo mahusiano hayo yatakuwa yanazungumzwa zaidi ama kujadiliwa sana katika mitandao ya kijamii na mashabiki wake ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize kutokana na kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya, na si kazi zingine zaidi ya mziki mzuri ambao amekuwa akiwapatia mashabiki zake chakula hiko cha mziki, na ambapo wamekuwa wakienjoy vile ambavyo anakuwa anaimba mziki huo kila siku. Bwana Harmonize ameweza kuibua kurasa mpya ama ameweza kuibua mjadala mwingine kuhusiana na ishu hii ya Jacqueline Wolper kuachana na mume wake Rich Mitindo. Harmonize, kwanza nikurudishe nyuma kidogo, aliwahi kufanya show moja na kuzungumza yaliyokuwa mengi sana, kwa sababu Harmonize amejiwekea utaratibu wa kuwa anatoaga historia zake ama anazungumza yale ambayo watu wengi huwa hawayajui. Alishawahi kuyazungumza hivyo kwa bosi wake wa zamani, kaka yake, brother yake Diamond Platnumz, kwa yale magumu na changamoto mbalimbali ambazo alizokuwa akizipitia pale na sababu hasa iliyomfanya kuweza kutoka pale na kupelekea mpaka kuwepo na beef, kuwepo na sintofahamu na kutokuwepo na maelewano baina yao wawili kipindi alipokuwa pale WCB Wasafi. Na pia amekuwa akielezea hisia zake hata anapokuwa katika majukwaa hayo ya shows na kuzungumza vitu mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo mashabiki zake wa Harmonize wamekuwa wakivipenda ni vile ambavyo amekuwa akifunguka kinaga ubaga, kufunguka wazi kabisa kuhusiana na kile ambacho watu wamekuwa labda wakijiuliza kwa muda mrefu sana. So aliwahi kuzungumza kuhusiana na Wolper kuanza kisa chake yeye na Wolper kuweza kuachana na jinsi ambavyo Wolper alivyokuwa akichepuka na vitu kama hivyo, na alieleza kwamba ni moja kati ya wanawake ambao alikuwa anampenda sana, yani Harmonize alikuwa akimpenda sana Jack, na alisema kwamba alikuwa akijitahidi sana katika kuhakikisha mwanamke wake anafurahi, lakini pia aliwahi kujichanga akapata pesa na kuweza kumnunulia gari Jacqueline Wolper, na alimfanyia kama surprise, kitu ambacho alikuwa akijitafuta ko alijichanga milioni kadhaa, alituambia milioni 24 ambapo aliweza kumnunulia gari Jacqueline Wolper, pesa kidogo ambayo alikuwa bado hajajipata kivile kipindi bado yuko WCB, na akasema kwamba alifanya hiyo for the love na kwa vile ambavyo amekuwa akiappreciate na akimpenda mwanamke wake, na akawa amemfanyia hiyo surprise katika siku yake ya kuzaliwa. Na by the way, ile zawadi haikuishia pale, na amekuwa akimwomba na pesa. Kuna kipindi aliwahi kumwomba pesa kwa ajili ya kwenda kufungasha mzigo, kwa sababu Jacqueline Wolper licha ya kuwa ni muigizaji, lakini pia ni mwanamitindo, lakini pia ni mfanyabiashara by the way. So aliwahi kumwomba pesa milioni kadhaa ambazo Harmonize alizitaja na kusema kwamba alimpatia hizo pesa na Wolper akaenda kukusanya mzigo huko nchini China, ambapo akasema kwamba hizo pesa ni ambazo alimpatia Jacqueline Wolper ni kama vile ambavyo ilikuwa ni chanzo cha yeye kuweza kwenda kumsaliti, na zilianza kuvuja.
Picha akiwa na Rich Mitindo, na by the way alipokuwa akimuuliza Wolper akawa anakana kabisa na kusema kwamba yule ni bwana mdogo tu, ni kama mdogo wangu, siwezi nikatembea naye, siwezi nikawa naye katika mahusiano na vitu kama hivyo. Ni katika namna tu ambayo alikuwa akikwepa vile ambavyo akiulizwa na Harmonize kuhusiana na Rich Mitindo. Na by the way kwa wakati huo haikuwa trending sana mara baada ya kuonekana picha zake za Wolper akiwa na Rich Mitindo. Watu wa Mbeya, unajua watu wa page za udaku wao hata wanakwambia usiseme sijaonwa, sema sijaona watu. Kwa hivyo licha ya kwamba alienda China kufanya hizo biashara, lakini kumbe alikuwa na Rich, ambapo watu waliwaona na wakaposti wakarusha video zao na picha zao. Akasema huo ndio ulikuwa mwanzo kati yake yeye na Wolper kuweza kutengana, lakini pia kuachana, na ikapelekea huyo huyo Rich Mitindo ambaye Wolper alisema alikuwa ni mdogo wake tu, alikuwa tu ni kama rafiki yake kwa umri wa Rich Mitindo na Wolper. Ilikuwa ni sahihi kwa Wolper kumwambia Harmonize yule kama mdogo wake, lakini haikuwa kweli na ilikuwa ni wako katika mahusiano, na ikapelekea mpaka huyo huyo Rich Mitindo kwenda kuwa mume wake halali kabisa, yani mume wa ndoa. So Harmonize mara baada ya kufikishiwa habari hizo na kuweza kutoa komenti zake na akatoa hiyo historia ambayo ilisababisha kuvunjika kwa penzi lake yeye na Jacqueline Wolper na kwenda kuolewa na Rich Mitindo, lakini bado pia Rich Mitindo akaweza kuachana na Jacqueline Wolper na Wolper akaweza kutuandikia waraka mrefu sana kuhusiana na mahusiano yake na vile ambavyo ameweza kuomba talaka kuachana na Rich Mitindo. Na Harmonize akakazia msumali kwamba kama huo mzigo yeye aliushindwa, yani yeye Makonde waga anasemaga mzigo wowote mzito ama mzigo wowote mkubwa mpe Makonde, na akasema kama yeye aliushindwa basi hakuna mwanaume yoyote ambaye angeweza kuishi na Wolper, hakuna mwanaume yoyote ambaye angeweza kudumu na Wolper, japokuwa yeye alibrace na akasema kwamba maisha yaendelee. Alikuwa ni mtu wa kujitoa kwake, na by the way amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Pia tumeona katika mahusiano yake na Kajala amefanya vitu vingi sana, amenunua mandinga ya kifahari, marange, manene manene manene, lakini pia kwa Posh na watu wengine ambao wako katika mahusiano naye, na ili ameweza kulithibitisha Harmonize na kusema kwamba endapo atapokuwa amepata mwanamke basi atajitahidi mwanamke huyo pia na yeye aweze kuwa na maisha mazuri na afurahie mahusiano na yeye. Yani yeye hata kama mwanamke ukiwa ni maskini basi atakuwezesha ili na wewe uwe tajiri, kwa sababu tayari naye amejipitisha na kusema kwamba Konde Boy kwa sasa hivi na yeye ni tajiri miongoni mwa matajiri. So Harmonize huaga hanaga mkono mfupi katika kutoa, hasa kwenye swala la kuhonga wanawake. Wenyewe wanamsifia sana, yuko vizuri katika swala zima la kutoa. So katika huu mjadala ameweza kuzungumza hayo na kusema kwamba siri zote za yeye kuweza kuachana na Wolper, lakini pia akasema kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kuishi na Wolper kutokana na mambo ambayo yuko nayo. And by the way, sasa hivi Wolper yuko single na hata mjengo ambao yeye ameujenga na inasadikika huo mjengo kuna mkono wa mtu mule, lakini Rich Mitindo haishi hapo tena. And by the way, Rich maisha yake yako China na alirudi Bongo na akaonekana kuchukua kila kilichokuwa chake na kwenda kuendelea na maisha yake, na anaendelea kwenda pale kwa sababu yuko na watoto wake na wamefanikiwa kuzaa watoto wawili na Jack, na sasa hivi amebaki tu kama baba watoto ama mzazi mwenzake na Jack. And by the way, wagombanao ndio wapatanao pia, wanaweza wakarudiana, wanaweza wakakaa chini wakasettle wakayamaliza, na kama ambavyo inaelezwa bwana, katika ndoa za Kikristo waga hakuna kuachana, yani ni milele daima. Yani vile mnavyosema mnafunga pingu za maisha, maana yake hakuna funguo ya kuweza kuzifungua hizo pingu. Sasa sijui labda ziko namna ambazo wanaweza wakarudiana, lakini hakuna ambalo linashindikana. Wanaweza wakarudiana na wakaendelea kuishi maisha yao na wakaweza kulea watoto wao. Sasa kwa comment hii ya Harmonize, mimi nikasema bwana, nisikae nayo mwenyewe, nije nikuletee na wewe uweze kuzungumza kuhusiana na hiki. Je, ni kweli alichokisema Harmonize kiko sahihi kwamba Jacqueline Wolper hataweza kuishi na mwanaume yoyote? Kama yeye Makonde alimshindwa, basi hakuna mwanaume yoyote anaweza akaishi na Wolper. Na je, wewe ni mwanaume, je, unaweza kuishi na Wolper?
Kwa tabia hizo ambazo Harmonize ameweza kuzitaja hapo? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ama huu mchongo ambao nimeamua kukuletea ewe mdau wangu wa Perfect Bongo TV. Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu utapokuwa unatoa comment yako basi tutaweza kuona ni namna gani ya kuweza ama ni namna gani ambavyo tuna participate ama kushirikiana kwa pamoja juu ya masuala mbalimbali. Unamwambia nini Jacqueline Wolper kuhusiana na hii skendo, lakini pia unamwambia nini Harmonize kutokana na haya maneno na hii historia ambayo ameweza kutuachia ama kutugea kuhusiana na Jacqueline Wolper, lakini pia kwa Rich Mitindo ambaye ameachika ama ameombwa taraka, japokuwa yeye mwenyewe bado hajaweza kuthibitisha hilo na kuweza kuweka wazi kwamba tayari ametoa talaka na rasmi ameachana na Jacqueline Wolper, licha ya kuwa kwa skendo ama kuzagaa kwa skendo kwamba yuko na mwanamke mwingine huko nchini China na huyo mwanamke ana ujauzito wa Rich Mitindo, na ndio moja kati ya sababu ambazo Jack alishindwa kuzivumilia. Lakini watu wengine pia nao wakawa wanamtetea Rich na kusema kwamba Jack yeye ndiye mtu wa matukio, na hata hivyo anatoka na moja kati ya watumishi, yani mchungaji. Hatujui ni nani wala ni mchungaji gani wa kanisa gani, ila hao watu wa udaku wao wenyewe ndio ambao wanamjua. Kama unamjua pia na wewe mtaji kwenye comment hapo na utakuwa umetisha zaidi. Lakini kwa haya na mambo mengine zaidi, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuwa karibu na Perfect Bongo TV, kwa maana hapa niko sehemu pekee ambayo unaweza ukapata yale mastori makali na ma interview, ma events mbalimbali na matukio mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wetu ni jambo rahisi sana, yani kubonyeza subscribe kisha kubonyeza notification bell kwa maana ya alama ya kengele, na utaendelea kuwa wa kwanza kupata habari, kupata matukio, kupata exclusive interview mbalimbali na mastaa wako pendwa, na unaendelea kuenjoy habari kali, story kali ambazo tunazidi kukuletea hapa ndani ya Perfect Bongo TV. So mwambie mwenzie, mwambie mwenzie kwamba wakati ni sasa kusubscribe channel yetu hii ya Perfect Bongo TV. Tusonge mbele kwa pamoja. Perfect Bongo TV, yes, we are perfect.